Wetu ama tuko na sinzia mabanga Nord, lakini leo tena bamwizi bamelamuka. Leo tena bamwizi banakuwa wenye habapatie batu bameze mate. Nani aliwaroga? Mlizaliwa na mwanamke. Tuna haja ya security. Tuna haja mtu alienda kukazi akaleta $100 yake aimufalie na jamaa yake. Hapana wewe kulala huko naipangia.
Kiongozi wa kata la Mabanga Nord mjini Goma aomba wakazi kwa ushirikiano. Akizungumza na wakazi wa kata lake la Mabanga Nord, Mari Kibundila Mwanapunda amesema muda umefika kwa kila mkazi wa kata lake kushiriki usalama na maendeleo. Kibundila alizungumza na wakazi wa mtaa wa Oso ya pili.
Nimetia mkazo kwa ile jambo, watu waache chuki, sababu imekuwa jambo ambayo imeonekana mara nyingi na imekamata kiwango kirefu. Watu wamechukiana kwa bure sababu ya machuki na hali zilio ndani ya mioyo zao. Watu wanapenda wafanyiane vibaya sababu ya chuki iliyo ndani ya mioyo, upendo umekosa. Inakuwa leo kama tuko ndani ya chama, inakuwa chama imekuwa pale sababu ya kuadhibu tu pasipo kujua kama hii kosa inaadhibiwaka. Sasa watu wanadhani kama chama inaadhibu tu bure, wanakuwa na ile chuki na wanakuwa napenda waipakale chama, ijapokuwa chama sio hivyo. Kumbe watu tunataka wakuwe na umoja, wakuwe na amani na watafute salama na upendo.
Pamoja na hayo, Kibundila ameomba wakazi haswa vijana kujitenga na majambazi ambao wamekuwa tishio kwa usalama wa mji wa Goma wakitumiwa na watu wenye silaha.
Vijana nao vile vile tumetia mkazo waweze kucontribue kwa hali ya usalama ya nchi, ya province, ya ville de Goma na ya particulierement Mabanga Nord, sababu mahali kunakuwa usalama kila kitu kyote kinaendeka vizuri na watu wanalala vizuri, na kila kitu mtu atafanya, population itafanya kitamuletea faida. Sababu leo population wa vijana wanatutesa, ni wao wanatukamatia silaha, ni wao wanakuwa wakiingiliana tofauti na watu wengine makategori mbalimbali. Ndio sababu naambia wa vijana waachane na hiyo, waweze kucontribue ku security ili kesho nao wakuwe watu wa maana, ili nchi kesho ikuwe na watu wa maana, sababu sisi tuko tunapita.
Wakazi kwa upande wao wakiomba viongozi nao kuwapa ushirikiano.
Oye! Asante sana, tunabashukuru kabisa. Tunajua kama tunakolaboraka sana, si kweli ile? Tuko na collaboration na tunajua tutaweza. Alafu tunawaomba njoo hii. Wakati tunatoka hapa, atuambie mtu aende sema se njoo vile vimepitikana hivi, ile mama amesema ile himaklike ya kuleta n ile kuchonganisha watu watatoka hapa, njoo vile kwa watu wametumia hapa, mwende sikia vitakuwa si hatutatumika vile. Tunatumika na mtoto mdogo ataleta problème yake, tutafute solution. Tunatumika na mzee ataleta problème apate solution, mama ataleta problème apate solution. Na tunajua wengine wiko hapa peut-être wiko nasema parce que ishakuwa kukania ba chef d'avenir, si wale ba chef wataona. No. Mnaweza tukania mnatuelimina, lakini Mungu wa mbinguni iko pale anajua. Si hatutumike juu ya kusema tuko tunasheta mtu wala vitu fulani fulani. Matendo yako hayo peke batakuanguka hapo, batakukamata, utakuwa puni kufatana na vile unafanya. Atuka ba jeune betu kuna bo hapa sasa vile mama alifanya exemple hapa, musitukanie se ba chef d'avenue parce que kuanzia zamani tu unasema ba papa ba mzee Nzeli personnel balikuwa, lakini balikuwa wanatumika tu, bali ni ba chef d'avenue tu, na sie kesho tutapita. Na msihesabu mabaya yenye mlijua kwa watu wengine, parce que na sie hatu wa malaika, hatu wa malaika.
Huku mji wa Goma kukiwa mradi wa usafi ambao unalenga haswa sana mazingira ya mahali.
Habari ya mazingira, usafi wake unahitajika. Mahali kunakuwa mazingira machafu, kunatokea magonjwa. Mahali kunakuwa mazingira machafu, hamu ya kuishi eneo ile inakuwa haiwezekani. Ndio sababu nasisitisha kwa ajili ya mazingira, usafi ufanyike na watu walipe ile pesa ya assainissement, sababu bila usafi maisha haina maana. Bila usafi eneo haiwezi kuwa ya kuishi. Ndio sababu naambia watu, nasisitisha na kuambia watu, mazingira tuna haki ya kuiweka safi.
Kibundila amesema hayo wakati wa kushimika viongozi wapya wa nyumba kumi na mitaa mbalimbali, viongozi ambao wanatakiwa kushirikiana na wakazi wa chini.